Ya uzima. Chochote ili kizae lazima kiwe hai. Kama kitu kimekufa kiwezi kuzaa. Mbegu iliyoharibika ukipanda haiwezi kuota. Kwa ndani yako lazima kuwe na roho wa uzima ambaye ni roho wa Mungu. Nitaendelea leo hapo tulipoishia. Tafadhali chukua daftari lako na Biblia yako na tuendelee pale tulipoishia. Kanuni ya nne ni kanuni ya uhusiano binafsi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mimi ni mzabibu, Baba yangu ndiye mkulima na ninyi ndio matawi. Akae ndani yangu huyo huzaa sana. Maana yake uhusiano wako, there should be a close relationship between you, God the Father, God the Father, God the Holy Spirit na Jesus Christ himself. Kwa hiyo hao watatu ukiwa nao katika umoja na kuhusiana nao lazima utazaa. Tumekuwa kwenye kambi ya Tatu Kavu na tumekuwa tukijifunza nafasi ya Roho Mtakatifu kwa mwamini. Na tumekuja kugundua kwamba Roho Mtakatifu ndio master plan wa kila kitu. Tumeona kwenye ile Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa pili, anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, lakini nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, lakini Roho wa Mungu aliketi juu ya vilindi vya maji. Kabla Roho wa Mungu hajaanza kurespond katika creation, everything was, the world was void and empty. Bwana asifiwe. Kwa hiyo uhusiano wako na Mungu binafsi katika utatu wake utakusaidia uweze kuzaa, si uhusiano wako na mchungaji, kwa sababu uhusiano wako na mchungaji haukupi wewe kukua. Uhusiano wako na mchungaji utakupa labda kupendelewa kwenye some issues, lakini deep inside of you, you will not grow if you don't have your personal relationship with God. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kanuni ya tano ni kanuni ya muda na uvumilivu. Jambo lolote ili litokee linahitaji muda, na katika muda huo ni katika kukua, kupokea maarifa na kufanyia kazi vile vitu ambavyo umejifunza. Mhubiri anasema kwenye ile Mhubiri 3, anasema kwa kila jambo kuna majira yake na kusudi lake chini ya jua. Kwa hiyo lazima ujue iko kanuni ya muda ambayo itakupa kukua. Maana yake kuna namna tunategemea, kama umekuwa ndani ya wokovu kwa muda fulani, lazima tuanze kuona matunda ndani yako. Lazima tuone matunda yapasayo toba. Matunda ya kwanza kabla haya matunda ya nje, lazima wewe binafsi uwe na tunda lile la Roho Mtakatifu, ambapo kuna utu wema, fadhili, uvumilivu, upendo. Sasa kama uko ndani ya kanisa kwa muda, halafu Mkristo akija akikuangalia hayaoni hayo matunda, there is a problem. Uko ndani ya kanisa mwaka mzima, wewe dhambi zile zile ambazo wakati unaokoka ulikuwa nazo mpaka leo unazifanya, wewe umedumaa. Kama ulikuwa ni mtu wa hasira kabla hujaokoka, umeokoka, tumekupa muda mwaka mzima, lakini bado watu wakikuuzi unataka kuwapiga ngumi, wewe umedumaa. Kama ulikuwa kabla hujaokoka ulikuwa na tabia ya kuvuta bangi, ulevi, uzinzi, uasherati, we expect you when you come to church, after a certain time you change. Kanuni ya muda na uvumilivu. Kwa hiyo muda ndio una determine ni matokeo gani ambayo unatakiwa uyachilie kama mwana wa Mungu. Mtu yoyote ambaye anakaa katika wokovu alafu habadilishwi, maana yake amedumaa na ndani yake mbegu iliyo nayo imekufa. Kwa hiyo tunategemea ndani ya muda fulani tuone tofauti. Ndio maana hata wazazi tunapozaa watoto, we expect them at the certain time there are changes.
Akifikisha miezi 3 aweze kukaa. Akifikisha miezi 6 aanze kutambaa. Akifikisha miezi 9 aanze kusimamia, atembee. Mwaka mmoja aanze kutembea. Lakini imagine unazaa mtoto toka umemzaa hatambai, hawezi kukaa, hawezi kukaza shingo, hawezi kusimama. Huyo amedumaa. Mazingira huenda hajatengenezwa mazingira ya kula na vitu vingine, au ana changamoto ya kiafya. Kwa hiyo hakunaga uzao wa ghafla. Ndio maana kama watumishi wa Mungu tuna muda wa kuwasubirishia, kuwavumilia. Lakini sasa mwanangu, kuna muda tukiangalia tukaona hakuna matunda, something is wrong. Kwa hiyo kuna ukuaji wa kweli unahitaji muda. Na kanisa hukua au mshirika anakuwa kwa mafundisho endelevu. Mafundisho. Ndio maana mimi kama ni mshirika wangu alafu hutaki kuja kwenye mafundisho, ninashindwa kukuelewa. Una mpango gani? Semina hudhurii, kambi ya hudhurii, ibada za katikati ya hudhurii. Nitakuvumilia, lakini as times goes I will start questioning myself. Ninaenda wapi na wewe mtu kama wewe? Kwa sababu bila fundisho you cannot grow. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya pili kuanzia ule mstari wa 42, anasema wakawa wakidumu kwenye fundisho la mitume na kusali na kuomba na kumega mkate nyumba kwa nyumba. Mungu akalizidisha kanisa kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Kwa hiyo kama ndani ya kanisa watu hawako tayari kupokea mafundisho, watu hawako tayari kuwa na fellowship, ibada za watu wachache wachache, seli, watu hawako tayari kuomba, kusali, that church will not grow. Na huyo mshirika binafsi yeye mwenyewe hawezi kukua, kwa sababu Biblia inasema ndani ya neno tunasafishika. Yesu anawaombea kwenye ile Yohana anasema uwasafishe kwa ile kweli na neno lako ndio kweli. Sasa kama ndani ya mtumishi kama mshirika hauna neno, huwezi kusafishika, utabaki kuwa na ule utu wa kale. Utaendelea na matendo ya zamani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakikisha kama mshirika unakaa kama lile kanisa la kwanza. Fanya ufanyavyo, pata muda wa kujifunza neno la Mungu. Pata muda wa kushiriki ushirika, fellowship. Njoo katikati ya ibada, katikati ya wiki jifunze. Mimi hapa nahubiri, lakini pia atukuzwe Mungu. Mungu amewapa mchungaji na mwalimu. I can teach you and I can preach. Amen. Lakini sasa kuna mahali pengine unahubiriwa tu, unachukuliwa mstari mmoja. Mtu anatembea nao dakika 45 alafu anakuacha. Unawaka moto hivi afu ukiondoka you have nothing. Ndio maana nasema sisi wote ndani ya hii madhabahu ni wanafunzi wa Mungu. Hakikisha ukija kanisani unakuja na vitu kama hivi. Mwangalie jirani yako ana hivi vitu. Kama ana muulize una mpango gani? Hawa ndio wanafunzi. Mwanafunzi anakuwa namna hii. This is mine. I have the Bible, I have the pen, I have the notebook. I'm seriously, I want to grow and be productive. Sisi kanisani hatuji kusherehesha. Kwa usikubali kuja kanisani kushereheshwa. Come and learn. Come and do what? And learn. Njoo ujifunze, usije kupokea tu. Vya kupokea kufika getini vinadondoka. Maana hata kikapu hauna. Wewe imagine sasa hivi nagawa maziwa. Alafu Biblia na notebook ndio kichote kibebeo. Wewe si unaweka mkononi. Alafu unaishi wapi? Kibaha. Au maziwa utafika nayo mpaka Kibaha kweli? Si anamwagikia tu pale nani unapogombania daladala. We suppose now I say okay, hili neno ni maziwa. Haya, kila mtu alete alichokuja nacho kuchotea. Alafu tunasema kichoteo ni Biblia na notebook. Kuna watu wataondoka wana. Alafu nakupa sasa hivi na unakwambia subiri mpaka mwisho wa ibada, usiondoke na maziwa yako. Watu watajichafua. Kwa watu mpaka muda wa ibada inaishi hana kitu. Na ndivyo inavyotokea unapokuja ibadani, hauna Biblia wala hauna notebook. Hurudi nyumbani na kitu. Vyote vinamwagikia humu ndani. Mwambie jirani yako, chukua vibebeo. Haleluya. Kanuni ya sita ni kanuni ya unyenyekevu au kupungua wewe ili wengine wakue. Kutumikia wengine.
Huwezi kuwa unazaa kama hauko tayari kuwatumikia watu wengine. Kujitoa kwa ajili ya watu wengine. Yohana 3:30 anasema yeye hana budi kuzidi bali mimi nipungue. Ukuaji wa kanisa huhitaji majina makubwa, bali mioyo iliyonyenyekea. Unakubali kujitoa kwa ajili ya watu wengine. Kama wewe unajihisi you are a very big boss in the church, growth will never be part of your life. Lazima ukubali kunyenyekea. Fulani hayupo kanisani, nenda kamuone. Njoo kanisani, fanya usafi. Nenda kawaone walio wahitaji. Shiriki katika shughuli zote za kanisa. Huko ndo kushuka, kupungua ili Kristo azidi ndani yako. Lakini kuna washirika ndani ya kanisa wao wanataka kutumikiwa na hawako tayari kutumika. Hawako tayari kutumika kwa jambo lolote. Hawako tayari kunyenyekea. Wao wanataka tu watumikiwe. They don't know what is going on in church. Hawajui ratiba za kanisa zikoje. Na hawajui kwenye hizo ratiba nani anasimama kufanya. Ninakuombea 2026 isiwe fungu lako. Jua kinachoendelea na shiriki. Ningesikia amina. Kwa sababu ukitumika ndivyo unalipwa. Unaenda kupokea ujira gani? Jana nilikuwa hapa kwenye kambi nawaambia watu waliokuwepo kambi. Nikamwambia mimi every month nina invoice yangu ambayo kila napotumika mwisho wa mwezi napeleka invoice. Nitasema nimetumika hapa, nimetumika hapa, nimehudumia watu kwenye kambi ya Tatu Kavu, nimehudumia watu kwenye mkesha, nimehudumia watu mitandaoni, nimehudumia. And then Mungu anaona sababu ya kunilipa. Wewe umefanya ya Kaisari, unataka Mungu ndiye akulipe. Make sure that unatumika katika nyumba ya Bwana. Make sure that unatumika ndani ya nyumba. Tumika ni wajibu wako na ndio unyenyekevu. Ili Mungu akuinue lazima ndani yako uwe na roho ya unyenyekevu. Kujitoa kwa ajili ya wengine. Kuna watu tu hata ibada ikiisha kupanga viti akiambiwa anakataa. Sasa mimi sio kazi yangu. Wewe kazi yako ni ipi kaka? Mimi kazi yangu naimba tu. Kuna mwingine hawezi akaona uchafu pale akautoa. Anasema mimi sihusiki. Watoto wa Mungu hatuko hivyo. Tunahudumiana sisi kwa sisi. Tunanyenyekeana. Mtu akija ndani ya kanisa akiona vitu viko fixed anasema hili kanisa liko organized. Lakini akija akakuta makaratasi yako pale mlangoni, kile cha pale mlangoni hakieleweki, hatasema mchungaji hayuko organized. Atasema tu kanisa hawa watu kuna namna wako vizuri. Haleluya. Yesu alijitoa, aliamua kunyenyekea na kujitoa kwa ajili ya wengine miaka 3.5. Ali imagine wakati anataka kuondoka kwenye ile sapa, ile usiku anakula, aliwaambia leteni beseni na kitambaa. Akasema nyie wanafunzi kila mtu aweke miguu, nataka nimuoshe. Na mauchafu yao, wengine wana mavumbi. Akasema wengine wana magaga. Akasema naomba leta kitambaa na brush na sabuni. I want to wash you. Petro ni Petro akawa amekataa. Akasema ukikataa huna shirika na mimi. Hauna shirika na mimi. Na baada ya pale akawaambia kama nilivyowafanyia ninyi na ninyi mfanyiane hivyo hivyo. Kama mimi niliye mkuu nimeigusa miguu yenu, nimewasugua miguu mingine na fungus, mingine na magaga, lakini nimeishika mguu wa kila mtu. Ninyi je, ninyi kwa ninyi ambao mnalingana, do each other. Ndani ya kanisa, ili kanisa likue, lazima tujifunze kuhudumiana. Lazima tujifunze kubebea. Usikubali kumuona mwenzako yuko dhaifu alafu kasema hii kazi hainihusu. Jiulize ndani ya kanisa, una huduma gani? Kwenye kambi yetu tumejifunza huduma 5 za Mungu. Lakini pia tumejifunza karama 9 za Roho Mtakatifu. Mshirika yoyote ambaye hana huduma wala karama, huyo hana mpango katika kulikuza kanisa. Ziko huduma nyingi, kuna huduma za ushauri, Huduma za masaidiano, huduma za uongozi. Sasa kuna mtu hauna huduma yoyote lakini uko ndani ya kanisa. Huwezi kusaidia katika ukuaji wa kanisa. Tafuta huduma yako and do it diligently. Hallelujah. Alilea wanafunzi wake, baada ya yeye kuondoka waliibeba kazi yote. Tukisoma kwenye ile kanisa la Filipi, hawa kanisa la Filipi walikuwa na ushirika wa kudumu. Na ile kanisa lilikuwa very exceptional. Very exceptional. Walijitoa, walikuwa na ushirikiano wa ndugu, yani walipendana. Tofauti na yale makanisa mengine. Sasa wacha tuangalie wajibu wa kila mshirika katika ukuaji wa kanisa. Kule nilikuwa naongelea tu kanuni za ukuaji na kuongezeka. Jambo la kwanza, kuwajibika kwa mahusiano na Mungu. Ile pointi nilikuwa nimeitaja kule lakini iko huku chini.